Na tusalie katika suala lilo hilo la wanafunzi ambapo ni afueni kwa wanafunzi wa gredi ya 9 kutoka eneo bunge la Lari kwenye kaunti ya Kiambu baada ya kila mwanafunzi kupokea vifaa vya masomo tayari kuanza muhula mpya huu wa kwanza. Wanafunzi hao walipokezwa madawati, viti pamoja na madarasa mapya ya gredi ya 9 ili waweze kuendelea na masomo yao bila tatizo lolote. Vifaa hivyo pia vimewapa afueni wazazi baada ya kupunguziwa gharama ya shilingi 4,500 kwa kila mzazi za kununua dawati na viti. Akiongea wakati wa kupokezwa ama kupokezana vifaa hivyo pamoja na madarasa hayo, mbunge Lari Mburu Kahangara amesema kwamba wamejitahidi kutoa ufadhili huku ili kutoa mzigo kwa wazazi wenye mwanafunzi wao wanaojiunga na gredi ya 9.
Tumepewa hata viti za kukalia na ni viti zenye zilikuwa na gharama juu. Kwa seti moja ya kiti tulikuwa tunaitisha shilingi 5,000. So tumefaidika hivi leo na tumefurahi juu tumesaidika na hizo viti, na tushukuru bado kwa madarasa yenye mheshimiwa ametujengea. Tumekuwa tukienda gharama ya kutosha kila mzazi kama shilingi 2,000 kwa hizo construction ya madarasa.
We did promise that we are going to provide the lockers for the grade 9 pupils. This was to help us ease the burden on the parents who are still paying some levies or some fees for that matter. And we thought if they were going to be, again, asked to purchase the lockers, then the burden was going to be a bit heavy on them. So we found it necessary with the NGCDF office to provide the lockers and the chairs to our peoples.
Na shule zinapofunguliwa leo hii kote nchini, Wizara ya Elimu